Mtumishi wa umma ninayezungumza naye asubuhi ya leo na ambaye anaweza akanisikia, basi na anisikie kwa neno hili kwamba fuata sheria zote ili uwe salama. Uwe salama duniani, uwe salama na wapi? Na wapi? Ndio maana fuata sheria za utumishi wa umma na kanuni zake na utaratibu wake ili uwe salama kazini. Yaani kwa maana ya maslahi yako ya utumishi wako wewe na watoto wako na kila mtu ambaye anakutegemea wewe. Kwa hiyo fuata sheria za utumishi wa umma kama zilivyo na kama zinavyokutaka ufanye. Ni sheria, lakini ziko sheria za asili. Mara nyingi sana nimezungumza juu ya sheria za asili nikiwa kwenye vikao kama hivi, na mimi huwa siachi kusema. Asubuhi ya leo nimewaiteni hapa niwakumbusheni kufuata sheria za asili. Unajua hata sasa kuna magonjwa haya ya kupumua. Magonjwa haya ya kupumua na yenyewe nataka uzingatie sheria hizo wapendwa, sheria za asili. Na sheria za asili nimewaiteni hapa, rudini kwenye sheria za asili. Turudi kwenye sheria za asili. Lala mapema, upe mwili muda wa kutosha. Kunywa maji safi na salama ya kutosha, lakini usinywe wakati ndio unaenda kulala. Kisha kula chakula chako mapema, inashauriwa angalau kufika saa 11, basi saa 12 wewe umeshakula. Unapoenda kulala uende na tumbo, inapofika saa 3 wakati ule usingizi unakuchukua, tumbo halina kitu. Wapendwa, tafuteni, tufuateni njia zote zinazosemwa. Zote zinazosemwa zimesemwa na wataalamu wa afya, zimesemwa na viongozi wetu wa serikali, Wizara ya Afya, hata rais amezungumza. Tumieni njia zote zilizotajwa kujenga afya yako na kujikinga na mambo yote yanayogharimu maisha ya watu. Nimeona leo nisimame niwaambie ili jukumu langu litimie. Mimi kama kiongozi wenu ninalo jukumu moja la kuwaongozeni kwenda katika jambo kila lililo jema. Ndio wajibu wangu kiroho na kimwili na kiakili. Ndio maana sichelewi kuyazungumza mambo ya kiroho, nikasema tutii hata zile sheria za kiroho. Yesu alipokufa msalabani hakutangua sheria yoyote, iwe ya kiroho, iwe ya kimwili, yoyote ile, au ya asili, zingali zinadai utii, na lazima wote tutii ili tuwe salama. Turudi kwenye kula vyakula ambavyo vilikuwepo tangu Eden. Mungu akasema mboga, matunda na nafaka kitakuwa ndiyo chakula chenu. Nenda kasome Mwanzo. Hivi ni vyakula vya asili kabisa. Nataka nikwambie, nyama imekuja baada ya gharika. Hakuna chakula, dunia ilijaa maji, mimea yote imeenda na kila kitu. Basi akasema kama nilivyo, unaenda kasome Mwanzo wakati wa gharika. Anasema kama nilivyowapeni mboga na nafaka, hiki nacho kitakuwa chakula chenu. Lakini inakuja baada ya gharika. Na ukisoma Biblia vizuri, ni baada ya gharika Ndipo umri wa mwanadamu ukashuka. Sasa mimi nimesimama mbele yenu ni shuhuda. Nimeishi maisha hayo. Na nataka niwaambieni yana matokeo ya wazi. Unahitaji kwenda kujifunza nini? Si unione hata mimi hapa? Kwani mnanioneje? Nimependeza? Au nivue miwani? Wapendwa, nimepita humo, ninawashuhudieni. Kinga yako itapanda na utakuwa na afya.